Ali Kamwe tunawapiga kote kote. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za burudani na michezo. Breaking news ambayo ninakuletea wakati huu ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza msemaji ama ofisa habari wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe kufuatia ushindi ambao wameupata leo hii kule mkoani Singida ambapo walikuwa wakipapatuana dhidi ya klabu ya soka ya Dodoma Jiji. Sasa Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya soka ya Dodoma Jiji katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Liti kule mkoani Singida, mchezo ukianza majira ya saa 10 jioni ya siku hii ya leo Jumanne. Sasa kufuatia ushindi huo kumekuwa na tambo mbalimbali kutoka kwa watu wa Yanga, hususan baada ya kuandikisha unbeaten yao ya 48 ikiwa imesalia unbeaten moja tu kuweza kuifikia rekodi ya muda wote ya klabu ya soka ya Arsenal ya kule nchini England ambayo wao walikusanya unbeaten 49. Sasa kufuatia ushindi huo, afisa habari huyo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe naye pia ametuma kijembe kwa wapinzani wao kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya klabu zote ambazo zinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kwa nafasi ya pekee wapinzani wao wa jadi klabu ya soka ya Simba. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga kupitia ushindi huo wa mabao 2-0 sasa wamerejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mabao hayo mawili ambayo yamefungwa na Fiston King Kalala Pele Mayele yameifanya Yanga kufikisha amemfanya yeye mwenyewe kufikisha mabao 8 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa anakimbiza kweli kweli mabao 5 ndani ya michezo miwili. Sasa nitakusomea katika kile ambacho amekizungumza Ali Kamwe muda mchache baada ya kumalizika kwa mchezo huu, ambapo kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika maneno yafuatayo. Ali Kamwe anasema, aliweka picha ya mtu ambaye anaonekana alikuwa katika masuala mazima ya kujisafisha mwili wake kwa maana ya kuoga akiwa na mapovu, kisha akaandika vile makolo yakipokea matokeo ya Singida, eti wananchi tuwaombe Azam TV msimamo wa ligi kuu au wa wafungaji? Akamaliza kwa kuuliza hivyo ndugu Ali Kamwe. Sasa hii ni kumaanisha kwamba kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kama ambavyo unafahamu, anaongoza msimamo akiwa na alama nyingi kileleni mwa msimamo dhidi ya timu zote za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hususan ya Azam FC ambao wako katika nafasi ya pili na Simba ambao wako katika nafasi ya tatu, lakini pia hata kwenye chati ya wafungaji wako wanaongoza msimamo na striker wao mkongomani Fiston Kalala Pele Mayele. Hiyo ni kusema wanapiga kote kote ama kote kote wanawapiga. Una nafasi ya kutuandikia kupitia comment hapo chini nini maoni yako kutokana na kile ambacho amekizungumza ndugu Ali Kamwe. Lakini pia kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Sasa hivi unaweza kuendelea kushare na comment contents mbalimbali ambazo zinaletwa hapa hapa Spotika Online TV. Mpaka wakati mwingine.